Wakina mama wote duniani ongeleni sana, hii movie ni kwa ajili yenu nyote. Oya, itazame hii filamu mwanzo mpaka mwisho. Kama ulikuwa unamchukia mama yako, naamini utampenda 100% ukitazama hii filamu. Naamini itaenda kukufundisha. Twende tuianze filamu yetu hii.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Huyu mama anaitwa Sofia, ni mjamzito kwa kipindi hiki, na hapa ana ujauzito wa bandia. Ameweza kumdanganya mume wake kama ni mjamzito. Kwa hiyo mume wake alikuwa amesafiri, anarudi akamshtua. Oh, samahani nimekushtua. Basi bidada akasema nimeshtuka kwa kweli, kwa nini unakuja pasipo hata kuniambia? Mwana akadai kuwa alikuwa anamfanyia surprise, kwa amsamee. Bidada akasema lakini umeweza kumshtua mtoto ujue. Akampiga busu hapo na akawa anamwomba msamaha. Huyu mwamba anaitwa Enkena, akawa anamwambia aisee, unaendeleaje kwa kipindi hiki? Miezi 6 tangia nimesafiri. Bidada akasema aisee, umenipa pressure vibaya mno. Basi mshikaji akitaka aishike mimba, bidada anamwambia hebu mtoto anataka mgongo bwana, ndio umwekee. Basi anamkumbatia hapo akamwambia sawa, jiandae kwa sababu leo usiku na shughuli na wewe. Basi bwana, mida mingi ya usiku inapofika, mwana akawa anataka utamu, maana ni muda mrefu hakuweza kuupata. Basi akawa anautaka. Bidada akasema hapana bwana, mimi hapa nilipo yani mwili mzima unaniuma. Mwana akasema kwa nini? Lakini ngoja nikukande kande. Bidada akasema usinishike bwana, mtoto anataka kula bwana. Sasa akawa analalamika kuwa mtoto anataka konokono za baharini, anataka mayai kwa kipindi hiki. Kwa hiyo anaomba basi amwandalie hicho chakula. Mwana akashtuka, mida mingi ya usiku mimi nitaenda baharini. Ndio hivyo mpenzi, nenda tu baharini. Mwana kwa sababu anampenda huyu mwanamke na huo ujauzito ni miaka 10 tangia hapo kwenye ndoa, huyu mama hajaidakaga ujauzito. Sasa leo amekuja hapa anamwambia mlinzi wake, wewe akanitafutie konokono. Mlinzi akasema kivipi sasa hivi usiku? Sasa hivi usiku tajiri, lakini hata kama usiku mimi ndo nakuagiza tajiri. Kwa hiyo niende mpaka baharini? Ndio, wewe nenda kanitafutie hizo konokono, mke wangu ndo anataka. Sijui alikuwa anakulaga nini wakati kipindi sipo. Mshikaji akasema ah, sawa bosi, ngoja niende. Mwana akasema sawa, nenda. Basi jamaa kana shangaa. Baada ya muda mrefu mwana ameandaa msosi, lakini mke wake inaonekana amelala. Mshikaji ameandaa zile konokono aise. Sasa mzigo unatudondosha siku inayofuata tunamkuta mamake Sofia na kuna mtoto mdogo huyu hapa. Sasa huyu mtoto mdogo anaenda kwa jina la Kenechuku. Kenechuku bwana ameweza kubebeshwa ujauzito. Huo ujauzito ni kwa ajili ya huyu bidada Sofia. Sasa huyu mtoto ni kwamba maisha yake ni ya mtaani. Kwa hiyo huyu mama aliweza kumchukua huyu mtoto ili aweze kumbebea ujauzito Sofia, kwa sababu mtoto wake hawezi kudaka ujauzito, ni mgumba. Kwa hiyo hapa Sofia anakuja kuangalia ujauzito wa ambao ndo mtoto inatakiwa amtunze. Wewe unaacha kumwangalia sana. Ndio lazima nimwangalie sana, lakini mwanangu sikiliza, huu ujauzito amekubebea tu. Ah mama, nafurahi sana kwa sababu nahitaji kuitwa mama, ni muda mrefu. Ah sawa, utaenda kuwa mama sawa, lakini kuwa makini. Basi akawa anaondoka pale. Kuwa makini, mimi nikwambie tu ni bora tu uje uishi huku. Sasa leo mwana hapa akawa tena anautaka tena. Sasa hapa Sofia akawa anakataa. We mimi mtoto hataki kabisa au mambo. Mwana akasema samani kidogo tu kwani hawafanyagi mtu akiwa ni mjamzito? Bidada akasema basi mimi naenda kulala chumba cha wageni. Mwana kwa sababu anampenda sana mke wake akamwambia mpenzi, naomba mimi ndo niende nikalale huko. Naomba niende nikalale huko. Ndio, nenda kalale huko. Kwa hiyo mshikaji akaweza kulala kwenye chumba cha wageni. Asubuhi mapema hii hapa, basi bi mkubwa anakuja zake hapa. Vipi unaendeleaje si mpenzi wangu? Naona umechoka. Akampiga busu pale. Akamwambia mtoto vipi? Ah, mtoto yuko sawa. Mwana akitaka ashike na mkono, lakini bidada akamwambia hapana, mtoto hataki kushikwa na mkono bwana. Hebu sikiliza, ninakuomba basi siku ya kesho mimi nihamie kabisa kwa mama. Mama ataenda kuniangalia, wewe uko busy sana na kazi. Mwana akasema sawa, haina shida, jiandae na kesho uende kwa mamako kuishi huko mpaka utakapojifungua. Kwa msela anaingizwa kwenye dimbwi la uongo, yani anasema kuwa eti ajisikii vizuri, nitakiwa aende kwa mamake. Sasa leo msela kuna kitu amekisahau wakati bidada anajiandaa. Sasa kuna kitu pale ambacho ni kama mimba bandia. Msela hata kuiona. Mke wangu, naulizia ile document ya nyumba ya wapangaji kule apartment kule mjini. Vipi, iko sehemu gani? Akasema iko juu kwenye kabati hapo mume wangu. Hebu angalia mara moja. Sasa anakuja kuchungulia, anagundua mume wake hajaona kitu. Basi akafunga mlango pale. Msela angetupia tu jicho pale kitandani angeweza kuona hiki kinyago ambacho anakivaaga huyu mtoto wa kike. Leo hii asubuhi mapema unaambiwa kwamba sasa upande wa pili tunakutana na daktari wa kisiri. Sasa daktari wa siri akasema huyu amebakiza kama siku 5 hivi kujifungua. Huku nako mtoto Sofia ameweza kutimba hapa nyumbani. Sofia amechoka vibaya mno. Mama, da siamini kama yani mimba bandia tu hii nimechoka. Ingekuwa ya kweli ingekuwaje sasa?
Lakini anaendeleaje? Mama akasema anaendelea vizuri. Huku daktari akanamwambia, sikiliza, ili ujifungue vizuri njia tuitanue, hebu vua chupi. Bidada akasema lakini mama hajaniambia hivyo. Ah, sawa, kama umekataa shauri yako, tenda ujifungua kwa maumivu, shauri yako, maana una uchi mdogo wewe. Mzee la dokta ni muni kinoma. Akafika hapa, dokta, kila kitu kiko sawa? Dokta akasema nadhani ni masaa tu yamebakia kwa sababu mtoto ameweza kushuka sana chini. Basi dokta akawa anasepa pale. Basi mama akawa anamwambia sikiliza, sio muda unaenda kuwa mama watoto. Basi leo amehamia moja kwa moja hapa na begi lake, akawa anamwaga hapo. Mama akamwambia sawa. Sasa mida jioni akawa anapata chakula pamoja. Unaambiwa mama anampenda sana huyu mtoto, huyu mtoto anayeenda kwa jina la Kenechukwu. Sasa na pia mama anamwangalia mtoto wake jinsi anavyomlisha. Sofia naye pia anampenda, yani wanamjali kama mtoto wao vile. Nimekwambia huyu mtoto ni wa mtaani, ameweza tu kuokotwa huko ile abebeshwe mimba. Mida ya usiku hii bidada akawa anamwambia, nahisi kama kesho unaweza ukajifungua mtoto, naomba unizalie mtoto ambaye atafanana na mimi angalau hata kidogo, maana na wewe tunaendana sura. Basi mtoto wa kike akawa analia pale, akamwambia sawa, ukijifungua mtoto mzuri nitakupatia zawadi nzuri aisee. Akawa anamwahidi pale kuwa yeye ni kama dada yake, kwa kila kitu sawa. Bidada akasema mimi sitaji kitu chochote kile, sitaki pesa, sitaki nini, mimi ninachotaka tu upendo wa familia, kwa sababu nimeishi mtaani huko, sinaga ndugu tangia nizaliwe, sina baba, sina mama, mama alifariki, kwa hiyo mimi mtoto yatima. Bidada akawa anamtia tu moyo pale, akamwambia sisi ndo familia yako. Bidada akasema sawa, nashukuru, nashukuru sana, yani nitakuzalia mtoto kwa uwezo wangu ninao ujua, sawa. Basi akawa anamkumbatia pale. Huyu mtoto ana miaka 17, hata 18 bado hajafikisha aisee. Mama analia kinoma kusikia maneno mazuri kutoka kwa mtu aliyembebea ujauzito aisee. Akasema Mungu akulinde, Mungu akulinde aisee. Anatoa hadi machozi pale. Da, binadamu akitaka jambo lake aisee, kwa macho ya kawaida huwezi kupinga. Siku inafika sasa, leba, unaambiwa kwamba uchungu anaosikia huyu mtoto ni hatari. Nimekwambia mtoto analia vibaya aisee. Oya, kama uko duniani unamdharau mama yako, ukitazama hii filamu hutokuja ukamdharau mama yako aisee. Basi analia kinoma, anasema mtoto atoke. Sasa upande wa pili huku mama mkwe amepigiwa simu, Nkena, tuko hospitalini hivi, yuko mke wako yuko leba? Kumbe yuko pembeni tu hapo anasikilizia, anayezani mwingine analia kichizi. Kuna sauti ikatoka, sauti ya maumivu vibaya mno. Oya wakina mama, tuandikieni kupitia comment, kumbe ndio mnajisikiaga maumivu hivi. I say wote tuseme I love you mama, nakupenda sana mamangu. Kama una mwanamke wako sema I love you baby. Okay, baada ya hapo daktari anakuja anasema tayari amejifungua katoto ka kiume. Oya, sasa wanarudi nyumbani, unaambiwa mama anamwambia mtoto wake sasa inakuwaje kuhusu huyu? Nkena akimwona inakuwaje sasa? Sasa kama vipi tumfukuze? Basi wakaweka njama ya kumfukuza huyo mtoto aisee. Unaambiwa yani wanasema tenda wema nenda zako, ndio kamsemo waka. Leo hii sasa asubuhi mapema unaambiwa bi mkubwa hapa mamake na Sofia akamuita Kenechukwu. Kenechukwu, hebu kaa chini hapo tuzungumze mara moja. Kenechukwu akakaa hapo chini. Kenechukwu, samahani. Tunakuomba uondoke leo leo, yani muda huu nitakupa na hela 3000 sawa? Kenechukwu akasema lakini mama, mimi ninachokitaka nataka tu furaha ya familia, sitaki pesa. Hata kama sikia, mimi sihitaji baba watoto akukute hapa sawa, nitakupangia chumba huko, utakuwa unakuja kutusalimia. Umesikia? Tayari nisha kuandalia hicho chumba sawa. Hebu nakuomba pokea hizi hela kisha wewe ujichenge hapa sawa. Basi ngoja nikuchukulie pesa. Kweli bi mkubwa akaenda kumchukulia pesa na ile 3000 mtoto anapewa eti kwa ajili ya mtoto aisee. Kweli bwana, muda huo akawa anaondoka. Kuna jirani akamwita Kenechukwu. Kenechukwu akawa anakuja hapa. Sasa huyu jirani akamwambia vipi, mbona unakuwa mjamzito? Umeshajifungua mtoto gani sasa? Akasema ah, mimba iliharibika. Oh jamani pole. Jamani pole sana Kenechukwu. Kenechukwu akasema nashukuru sana jirani, lakini unaelekea wapi? Akasema naelekea tu huko kijijini kujipoza. Sawa basi Kenechukwu. Kenechukwu akamwaga akasema sawa madamu. Madamu huyu anampenda sana Kenechukwu. Time hizo hizo wakanapishana na Nkena. Nkena anaingia kwa mbwembwe ese, anataka kaangalie kidume chake. Ah, si ndio kidume changu hiki. Miaka mingi huyu mshikaji unaambiwa ana story ya moja hivi. Huyu mwana alishaikuaga na mwanamke kipindi cha ujana wake, akampa ujauzito mwanamke akakimbiaga na huyo mtoto mpaka leo hajuagi yuko wapi. Kwa akawa ameoa mwanamke mwingine, huyo mwanamke akawa hapati ujauzito. Sasa matatizo sijui alikuwa kwa mwanamke inavyoonekana. Sasa baada ya hapo wanakuja kufanya party aisee. Unaambia mshikaji mpaka machozi yanamdondoka, kisha anampa maua, anasema nashukuru kwa kuniletea mfalme wangu hapa duniani, nakupenda sana mpenzi wangu.
Kisha bidada naye akasema nakupenda sana baby. Unaambiwa kwamba mshikaji ana furaha za kutosha ise. Oya, hii ni kama Wema Sepetu na mshikaji pale Whozu. Oya, tuandikie kwenye comment hapo. Sasa time hizi kwa mtoto wa kike huku unaambiwa hali imekuwa mbaya ise. Yaani ameanza kujisikia maumivu mazito. Unaambiwa kulingana alijifungua na miaka midogo, sasa kuna ugonjwa mmoja hivi mikojo ikawa inamtoka tu. Akapiga simu kwa ndugu yake lakini hawapokei simu. Akampigia mamake na Sofia haokoti simu. Ikabidi anyoke mpaka hospitalini alikojifungulia. Amefika huko anakuta wahudumu wako busy hata wamsikilizi. Tamu hizo hizo akashangaa kuona kama kuna daktari wasili yule. Daktari, samani, mimi hapa mikojo inanitoka muda wote tu. Nakuomba nisaidie daktari tafadhali. Mikojo inanuka vibaya mno. Akasema una muda gani? Akasema daktari, hapa nina kama siku 3 mikojo inatoka tu. Daktari akasema siku 3, hebu twende basi, twende nikakuangalie. Ila ananuka kishenzi mpaka daktari anasema du, unanuka yani. Sasa daktari amefika huko amevaa kabisa hiyo barakoa. Akasema sikiliza, sasa nitakupatia dawa utalipa 1.5 milioni. Daktari, hizo pesa mimi sina ise. Yani hapa nilipo tu, yani nina kama 200,000 hivi. Daktari akasema haiwezekani. Hivi unakumbuka siku ile ambayo nilikuomba mapenzi ukaninyima? Na mimi dawa na kunyima, siwezi kukupa bure. Wewe si ulininyima eh? Basi akamnyima dawa ise. Huyu daktari ana roho mbaya kinoma yani. Oya, sasa upande wa pili huku wakati bidada anahangaika kule, upande wa Sofia wao wanafurahia tu huyu mtoto. Basi wakampa jina hapo DJ Panado. Kwa akatoto kanaitwa ka DJ Panado. Sasa mwana akawa anamshika hapo. Kena akasema twende bwana tukaongee huko. Akawa amekuja huko kumkanda kanda huko katoto kapo na bibi yake kule. Unaambia Nkena anamwambia asante sana mpenzi wangu. Hakika wewe ndo malikia wa dunia hii. Basi akawa anamchua pale mkono, mguu. Mwana anampenda kinomo, naambiwa huko anakula apple. Bidada akauliza, Nkena vipi lakini? Sasa upande wa nyumbani huku unaambiwa kwamba bidada siku zikawa zimeenda na leo hii anatembelea na mkojo mkononi, akuja kuomba msaada. Mama tafadhali naomba nisaidie. Mama akasema wewe ni kichani ni, hebu toka hapa, sikutaki, ondoka. Mama, lakini nyinyi ndio mlionisababishia niwe kwenye hali hii, tafadhali nitibie tu alafu mimi niendelee na maisha, maana siwezi kupata kazi kwa hali yangu hii. Mama akacheka kinoma akasema wewe tayari kazi yako tuishamalizana, nini sasa unataka nini? Ondoka bwana. Ondoka hapa wewe Nkenichukwa, ondoka. Kenichukwa kasukumiwa huko analia vibaya mno. Watu waliowasaidia kwa sasa wanalipa mabaya tu. Sasa leo mshikaji alikuwa anasafiri mara moja. Mwana akasema kwamba anaenda kwenye kazi zake kumalizia huko kwa atakaa kama wiki moja atarudi, kila kitu kiwe sawa, mtunze mtoto wake. Bidada akasema kajiangalie huko sawa, najua hujanizagamua muda mrefu, usije ukazagamua mwanamke mwingine. Mwana akasema ninakupenda tu wewe hapo Sofia, hakuna mwanamke mwingine nitakayempenda. Nashukuru kwa kuniletea mfalume. Tutakutana hiyo wiki ijayo sawa, I love you very so much. Basi siku zikawa zinaenda mtaani huku unaambiwa sasa Kenechukwu unaambiwa maisha ni magumu, kila anayemwomba msaada anamkimbia maana ananuka kishenzi. Kaka naomba msaada. Toka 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 dukani kwangu wewe. Unanuka, toka toka. Hali mbaya utafikiri choo. Sasa muda huo wakakutana na huyu Keti. Huyu Keti ni jirani yake. Akamwambia Kenechukwu nini shida? Mbona uko kwenye hali hiyo? Kuna nini? Hebu niambie. Akana mvuta hapo. Unaambiwa Kenechukwu akaanza kumsimulia. Lakini akasema hebu kwa nini ulikuwa umeficha hivi? Akasema ndio hivyo, nilikuwa naogopa kwa sababu mimi nilijua ananisaidia na wasaidia, mwisho wa siku amenifukuza. Sasa unaambiwa kwamba bidada kasimulia A to Z, akamkimbiza hospitali kubwa ambayo ina madaktari bingwa. Huyu daktari akasema inavyoonekana huyu daktari wa kwanza alikuwa sio daktari bingwa wa kuzalisha, kwa hiyo walimzalisha kimakosa, alafu umri wa huyu mtoto ulikuwa bado. Kwa hiyo hii ni kama kesi hivi. Kama kesi. Kwa hiyo unataka kuniambia nini? Akafunga safari mpaka kwa kina mamake Sofia. We mama ni muwanga na mtoto wako, mnawezaje mkamfanyia hivyo unyama mtoto wa watu? We hebu ondoka. Muda huo sasa unaambia mshikaji ndo amerudi kutoka safarini. Anasema mama, nilichokisikia ni sahihi, huyu mtoto kumbe sio wake. Ndio, nikwambie tu Nkena, huyo mtoto sio wa kwako. Yaani nakwambia huyo mama ni mgumba. We mtoto una akili. Hebu zungumza vizuri, una hakika? Ndio, nina uhakika. Yaani mwenye mtoto yuko kule hospitalini, twende ukapime DNA ya huyo mtoto na huyo mama kama ni wa kwake. Kwa hiyo mchiza aenda kupima DNA, mtoto sio wa huyu mama. Huyu mama anakuja kumwomba msaada. Naomba nisaidie tu kwa kunisamee. Nisamee, mama yake tayari siri imefichuka ise. Unaambiwa kwamba namuomba msamaha, naomba nisamee.
Mme wangu Nkena, sitorudia tena tafadhali. Nkena akasema hapana, akawa amekuja huko hospitalini, nataka nimuone huyu mtoto vipi, anaendeleaje? Ah, anaendelea vizuri Nkena, lakini pesa zinahitajika hapa, yani pesa tu zikipatikana kila kitu kitakuwa sawa. Lakini yule aisee, wanakuja kumwangalia mtoto, lakini mwana akawa anamuonea huruma huyu mtoto vibaya mno, maana ni mtoto mdogo. Mchizi akaahidi kuwa atalipa bili zote, kila kitu ambacho kitakuwa kiko hapa. Anakuja kumwambia aisee, kuna mtu amejitolea hapa, atakusaidia sawa. Yule pale pembeni ndo mme wa yule mwanamke aliyekubebesha ujauzito. Mwana anakuja kumwomba msamaha, tafadhali mtoto, naomba nisamee, yani sikujua chochote kile, jamani nitalipia kila kitu kama nilivyosema, yani kila kitu mimi nitakilipia, ila naomba nisamee, sawa, nakuomba msamaha. Basi mwana akamwomba msamaha, bidada akasema sawa, mimi nimekusamee, haina shida, unaweza ukaendelea tu na mambo yako. Mwana akasema hapana, mimi nitashinda hapa hapa mpaka utakapokuja kupona. Siku utakao kuja kupona mimi ndo nitakaja kuja kuondoka. Daktari tayari pesa nalipia, hebu mpelekeni mkamtibie. Basi unaambiwa kwamba daktari anamchukua na anaenda kutibiwa huko. Rafiki yangu, naomba uende huko katibiwe. Bye, Mungu akutangulie. Ah, nashukuru sana jirani ese, maana bila wewe mambo angekuwa mabaya ese. Siku zikawa zinaenda, unaambiwa sasa leo bidada tayari ameshatibiwa, kila kitu kimekuwa sawa. Mwana kama alivyoahidi kwamba atakaa hapa hapa, na leo amemletea zawadi, amemletea chocolate, amemletea vitu vingi sana. Ah, binti yangu nashukuru sana kwa kunisamea, anacheka tu. Basi unaambiwa yani wanacheka utafikiria wanafahamiana ise. Oya, sasa akamuuliza kwani wewe jina lako unaitwa nani? Mwana ndo akajibu hapo. Bidada akasema mimi naitwa Kenechukwa Obizigo Obozigo. Mwana anashtuka. Wewe ndo mtoto wangu. Wewe ni mtoto wangu. Sasa yule mwanamke ambaye mshikaji alimkimbiaga, kumbe alizaga mtoto afu akafariki aise, analia kinoma. Mtoto wangu aise, damu nzito kweli kuliko maji. Unaambiwa kwamba mshikaji tu alivyomjali huyu mtoto, unaweza ukasema ni mtoto wake. Mwana analia kwa uchungu vibaya mno, hataki kabisa kuamini aise. Basi unaambiwa akaenda kituo cha polisi akaripoti, na hawa kwa unyanyasaji wa kijinsia wamemtumia mtoto wa watu vibaya, polisi wanakuja kuwakamata. Kwa hiyo mke wake na mama mkwe wake wote wanaenda kituoni, mshikaji anafanikisha kuwakamata. Sasa unaambiwa kwamba siku zikawa zinaenda, masaa akawa yanapita, miaka hii ni miaka 4 sasa. Unaambiwa kwamba tayari katoto kamesha kuwa kakubwa na tayari bidada ameshaenda chuo huko na amegradu, na sasa bado anamalizia malizia tu elimu yake ya juu. Na huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Mwana anafanikisha kuishi na kajukuu kake na mtoto wake. Oya, sasa tuandikie kupitia comment hapo, hii filamu wewe umeionaje eti? Hakika uovu haulipi, haulipi na Mungu hatoi miujiza kwa njia ya dhuluma. Nini maoni yako kuhusu ukatili uliofanywa na binti huyu? Niandikie hapo chini kwenye komenti yako. Oya, dondosha komenti yako hapo chini. Tela story wako naitwa DJ Panado na hii hapa inaitwa E5 Bits Recap. Tukutane next time. Bye.